Kwa majina naitwa Tao almaarufu kama TAO Tiger. Mimi ni msanii wa filamu Tanzania, lakini nimespecialize sana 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 katika filamu za mapigano, na nadhani watu wengi sana wananifahamu kwa kupitia filamu hizo. Sanaa nimeianza sikuenda mbali sana, ni mwaka 2016, 17, 18, 18 rasmi ndo niliingia katika filamu hizi za mapigano. Na safari yangu mwanzo kabisa kati nilivyotoka shuleni huko sekondari, nilikuwa na dream, nilikuwa napenda sana kufanya movie za mapigano. Nilikuwa napenda sana kucheza martial arts. Baadaye baadaye nini nikajikuta kwamba napenda kucheza mpira nini nini, lakini nikaja nikadondokea katika filamu. Na kilichonisababisha kucheza filamu, nilikuwa napenda sana kuangalia movie za ngumi kuliko movie zingine zozote. Kwa napenda sana kufuatilia wasanii wakubwa wakubwa ambao wanapigana kweli. Kwa hiyo toka kipindi hicho nadhani ndio kilichonisababisha mimi nikapenda, na mpaka sasa hivi watu wananifahamu kama jina la Tao, TAO Tiger, na kila mtu ana jina lake. Kuna wengine wanaita Donieni, kuna wengine wanaita UNB yao, kuna wengine wanaita Jackie Chan, lakini yote katika namna ya mtu vile anavyokupokea na anavyokuchagulia wasifu ambao utaendana na ile karakta yako. Jina la Tao bwana. Kwanza nianzie hapo kwa. Bwana, jina la Tao bwana. Unajua katika ile namna ya kutafuta nafasi, kwa sababu kila kitu kutafuta nafasi, na kutafuta nafasi lazima utafute namna ya wewe sasa watu wakutambue na kutambuaje. Bwana, kuna movie moja inaitwa, imenitoka kidogo, kuna mwamba mmoja bwana anaitwa Tao. Bwana anapiga mkono hatari. Yeye anapiga mkono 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 unaitwa mkono hatari. Ingawa wewe bwana wewe Sterling huyo mwisho anakufa. Lakini huyu bwana toka nilipoona anatumia jina la Tao na mimi mwenyewe uhalisia jina langu linaanziana na hivyo hivyo, basi nikasema huyu mwamba anatembea naye. Sasa kimbembe katika jina la Tiger. Tiger bwana, wakati nacheza ngumi, mimi katika watu ambao nilikuwa nacheza cheza na ngumi wenzangu kidogo walikuwa wakubwa. Kwa ule mtimu nilivyokuwa nawapelekesha ile mkono mkono kweli kwenye madojo zile komite nini nini. Kuna bwana mmoja anaitwa Kasimu, sisi tulikuwa tunamtaga Kanazawa. Ndio akaja kunitaga Tiger. Na kisa cha Tiger, kuna movie moja Jackie Chan. Nakumbuka kipindi hicho kuna bwana mzee mmoja alikujaga dojo na mwanae kibonge hivi katika dojo la kina Jackie Chan. Akaja akanataka mwanae afundishwe katika dojo, lakini ili afundishwe lazima watu waonyeshe uwezo. Kwa kuna bwana mmoja anaitwa Tiger alitoka ndani akapangiwa mawe. Akaambia bwana vunja kwa mkono. Kabla hajavunja yule bwana Bigi alikuja na babake akaeka jiwe pale, akaongeza jiwe lingine. Kwa yule bwana Tiger alipopiga mkono akawa amevimba mkono, akaondoka ndani bila mtu yote kujua. Kwa hiyo sasa wale mabwana kwa kupitia jina lile la Tiger ndo akanibandika mimi bwana. Kwa hiyo tukitaka kuingia kwenye komite wanakuambia bwana Tiger njoo uwe mfano. Kwa hiyo nadhani jina la Tiger likapatikana hapo. Miongoni mwa faida ambayo mimi nimepata binafsi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuheshimisha wazazi wangu katika sehemu tofauti tofauti, familia yangu pia. Nina proud kwa kuwa na niliwasumbua kiukweli. Niliwasumbua kwa sababu mimi nilifocus na sanaa. Sikufocus sana na masuala ya shuleni, ingawa sikuwaga kinyonge, lakini nilikuwa nasoma, lakini focus yangu mimi ni kwenda kufanya kitu fulani. Na faida ya pili naweza nikasema ni kwamba nimefahamiana na watu wengi ndani na nje ya nchi. Maanake ni sehemu pia ilikuwa kama ni fursa kwangu mimi. Kwa sababu nikikumbuka mwaka 2022 nimewasilisha baadhi ya clip zangu mimi Marekani katika tournament ya kimataifa ambayo ya masuala ya martial arts karate. Na mimi nilipeleka pale watu vijana wengi sana walipeleka, wengine walienda, wengine walipeleka clip ambao pale mgeni rasmi kupo Cynthia Rothrock, alikuwepo Michael Jai White, alikuwepo kuna bwana mmoja alikuwa anapiga sana na Jackie Chan, vijicho vyake dogo dogo akipigana lazima aweke. Kwa wale ndio kupo masense wakubwa. Na mimi hapa Tanzania alitoka Shihan Kyoshi Dadi Kasim, anatokea Arusha. Yule bwana ndio alinikutanisha na Sensei Taifa, nikakutana naye na video zangu nikachukua nikaziwasilisha airport. Kule zikaenda tukapata tuzo ya heshima na mwalimu kapata tuzo ya heshima na mimi alhamdulillah nikapata black belt na dani moja ya heshima. Kwa hiyo nadhani miongoni mwa faida ambayo mimi nimeipata ni kuwasilisha kazi zangu nje na kupata pia baadhi ya marafiki wa kule ambao nimesha nao mawazo na baadhi ya vitu ambavyo Vingi nimevifanya na unavyovifanya ni kwa sababu ya ile comeback inayotoka kwa baadhi ya marafiki tukopo nje. Na nimepata fursa nyingi kiuhalisia, yani sema unajua Mungu ana shani yake na Mungu ana makadirio yake katika namna, lakini fursa za nje nilizipata nyingi kwa kukoseka matatu, kwa sababu nilishawahi kupewa mwaliko wa kwenda kushuti Uingereza, na nikatumiwa mpaka story nikaisoma, lakini kipindi cha corona pia nilipata fursa, lakini nilishindwa kwenda kwa sababu ya corona. Kwa hiyo miongoni mwa faida nimezipata ni hizo, lakini faida miongoni mwa vitu ambavyo ni changamoto ambazo tunazozipitia, uwekezaji unakuwa ni mdogo kwetu sisi, kwa sababu kwanza sanaa Tanzania kuna sanaa nyingi, kuna drama ambao sisi tunasema movie za masofa, kuna filamu za comedy, kuna za uchawi na kuna action. Lakini katika upande huu wa action kidogo kama watu wameusahau, wana wish kufanya, lakini kwa sisi ambao tunafanya hivi vitu tumekaa sana tunajifunza na tupo katika hiyo industry, tunaona wenzetu wanajaribu, lakini bado hawajapata wale wahusika kabisa ambao wanajua kabisa mimi nikimpata mtu fulani kazi yangu itaenda vile ninavyovitaka. Kwa hiyo maana yake wana wish kufanya, lakini analazimika tu kuchukua mtu ambaye anajua hii ni cast, lakini hata kama hajui nitamfanya hivi nitafanya hivi, atajua aliyakuwa kuna watu wamekaa chini, wamekaa darasani na wanafanya kama wanafanya mbele. Umeona? Kwa hiyo changamoto tunazozipata kwamba inawezekana sisi tukawa tunafahamika katika mashabiki, lakini ma producer, ma directors na media kubwa bado hazijatambua. Kwa hiyo tunapata tukiona zile movie ambazo zinashutiwa katika kari yetu sisi watu wa mapigano, alafu anaishuti sio mtu wa mapigano, tunaumia kwa sababu tunaona like kama mimi ningekaa pale au mtu fulani angekaa pale, yani tungewakilisha vizuri katika nchi yetu. Na changamoto ya pili ambayo sisi tunapitia ni kwamba hatuna uwekezaji. Wenzetu inawezekana watu wa drama na uwekezaji kiasi tunaona kwenye mamedia makubwa, lakini sisi watu wengine wa chini chini hatuna uwekezaji. Kwa hiyo tuna wish kufanya kitu kikubwa, kwa sababu filamu ya mapigano inataka uwekezaji kiuhalisia. Kuna wakati tunatengeneza choreography mapigano, tunaelewana hivi ni, lakini kuna wakati mzuko ukikupanda unaweza kaacha meno chini. Ukipigwa ndo movie imeisha hapo hapo. Yaani ukipigwa ngumi ya taya umedondoka, movie imeisha hapo hapo. Wanatafuta tu namna ya kukuua pale pale ulipodondoka, na story kuanzia hapo haina mapigano. Lakini tukifuatilia movie za wenzetu, mtu anapigwa anazimia, wanaweka mpaka na madouble stunt, mtu anakuja baada ya sterling anapigwa pale, kidondoka kivunjika, basi anampeleka hospitali, sterling anaendelea na kazi. Kwa sisi uhalisia tunafanya vitu pure ambao tunahitaji uwekezaji ili tufanye kitu tunaamini tunaweza, tunapambana, stories zipo. Ukiangalia kama nikijitoa mimi wenzetu kina Agent Bavo wanafanya, kina Nyamaume, Saidi Nyamaume wanafanya, ndo watu ambao tuko katika msafu mmoja, kina Anthony Maona, Anthony Mkongo na wengine wengi ambao wamefanya na watu wengine wanaona. Kwa hiyo pale kinachokosekana ni uwekezaji, kwa sababu tunafanya vitu ambavyo tunaumia kweli. Ukidondoka chini una sometimes unapasuka kweli, na ukirudi nyumbani unabakia wewe na maumivu yako. Kwa hiyo nadhani changamoto tunazokosa tunazopitia ni hizo. Kingine ni serikali, kwa sababu muda mwingine tuna focus, unatoka hapo ulipo kwa hali yoyote ngumu, kulipwa, kutokulipwa, kuumia, kutokuumia, lakini still mwisho wa siku serikali ione kwamba unaonyesha jitihada ili wewe sababu ya kukuinua, hata kukupeleka katika watu ambao wanaamini sehemu ya fursa. Kwa hivyo vitu sisi binafsi tunavikosa. Nadhani changamoto hizo ambazo tunazopitia, mbali nyingine ambazo zetu tunapitia katika familia zetu. Mimi binafsi bwana, ili nifanye kitu kizuri, cha kwanza nahitaji uwekezaji, kwa sababu stories zipo, waandishi wa story wazuri wapo, lakini kikubwa ili tuwafikie watu lazima tupate iko ndio nazungumza uwekezaji. Wawekezaji watu angalie katika namna ya kuhitaji kutusaidia na kupata mafanikio. Kwa sababu inawezekana mtu akawa anakuja na bajeti yake, lakini ndio story zile zile ambazo watu wanalalamika kwamba bwana story bwana kashuti nyuma ya mgomba, mama mnapigana bila sababu, sababu, lakini hizo tunapigana bila sababu, lengo uone sisi tunapigana ili utuchukue katika kazi yako au tufanye kazi yako katika level kubwa. Kwa sisi tunajaribu kuonyesha tukio tulichopo nayo, lakini katika uwekezaji sisi ndio changamoto kubwa sana ambayo tumepata ni uwekezaji umekuwa mdogo. Maoni yangu mimi kwa mashabiki naomba endelee kutusupport katika vile ambavyo tunafanya. Naamini walikuwa wanatusupport muda mrefu na still right now kwamba wanaendelea kutusupport na wanawishi kuona tunaendelea kufanya. Lakini kikubwa ambapo Watanzania sasa hivi tumeenda mbele, hakuna kitu ambacho tutakifanya Mtanzania yeye asikijue. Afanyi iko kitu anachokifanya unapigana ufanye, lakini ukimwongopea anajua. Kwa hiyo mimi nadhani mashabiki waendelee kutusupport na watuunge mkono katika baadhi ya sehemu katika kuzipeleka kazi zetu mbele.
Na inawezekana katika wale wale mashabiki wakawa pengine mapromota wapo, management ndio management zetu wengine, anaweza kukuchukua bwana, njoo sehemu fulani, kuna kazi fulani, kuna kitu fulani, anatupeka katika sehemu kubwa. Mimi nadhani mashabiki waendelee kufuatilia nao, wasichoke kutusupport katika hilo. Mimi nikianzia mbele bwana, mtu ambaye amenishawishi mimi kufanya sanaa kutoka katika ulimwengu wangu wa ngumi ambao ndio nimekulia, ni Jackie Chan. Jackie Chan ndio mtu ambaye amenifanya kulingana the way alivyokuwa Jackie Chan ndio mtu ambaye mimi amenishawishi kufanya hivyo vitu, na kutokana na vile ambavyo alikuwa na speed na nguvu na vile mwili wake alikuwa anaweza kutumia kupita sehemu mbalimbali, yani ule uflexible. Jackie Chan ndio kitu ambacho nilikuwa nacho. Kwa hiyo na mimi katika kujifunza kwangu kote ngumi niliwish one day nifanye mazoezi niwe kama yeye. Lakini mtu ambaye amenisababisha nipende sana mapigano ni Donnie Yen. The way alivyokuwa anaweza kupigana na watu wenye maumbile makubwa na yani masharti yake ni niseme ni incredible. Yani ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho kama anaigiza, yani kama ndo maigizo yenyewe, lakini ukiambiwa uigize ni ngumu. Kwa hiyo mimi nilipenda kuona ule ugumu ambao anautumia kwenye kutengeneza choreography. Ule ugumu ndio mimi ambao sasa hivi naitwa Tao kwa kupitia ule ugumu. Kwa sababu ili Donnie Yen apendwe na watu, cha kwanza huwa sanaa yake anaifanya kwa sababu ya watu wanaojua. Yaani ili muone Donnie Yen anajua, huwa anafanya watu wanaojua wamkosoe au wamwambie yes kafanya. Na ndio maana ukija kuangalia movie nyingi za Donnie Yen anazozifanya, afanyi na mtu ambaye ndo anachipukia kwenye sanaa, na akichipukia kwenye sanaa, yani jua huo moto wake anaotoka chini kuja mpaka pale alipo yeye. Hiyo movie yani bala lake sio dogo. Kwa ukiangalia movie zinazofanya zile Kung Fu Jungle, ukiangalia movie Flashpoint na movie nyingine zote, anachukua watu ambao wamekaa darasani na wanajua ngumi ili mtoane challenge vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani ni mtu ambaye na wish kufanya kama Donnie Yen. Bwana mimi bwana movie ambayo natamani jitazame, yani kiuhalisia kabisa, yani mimi bwana naona movie zote nimefanya naona kama niko darasani, yani bado sijafanya kabisa kile ambacho nachokitafuta. Lakini kuna inaitwa 666 hiyo. Hiyo movie bwana ina mkono hatari. Yani hiyo movie ina lisali 1.5. Ngumi na dakika 45, 46 mpaka 48. Hiyo ni mkono tu. Yaani unaangalia hiyo mpaka yani mwenyewe unajionea huruma, yaani mpaka unamstengi unamuonea huruma. Lakini nyingine ambazo unazozipenda zaidi kwa sababu ndo zimenifanyisha kwamba mpaka nipate mashabiki wengi nikiwemo Karibu Kitaa ambao anapigwa Azam TV, The Madman na movie moja ambao nimecheza mwanafunzi inaitwa Convoy. Cheza mwanafunzi mtukutu. Nadhani ndio movie ambazo natamani napenda sana kuziangalia kwa sababu ni movie ambazo zina yale maisha halisi ambao Watanzania wanatamani kuyaona. Nafasi ambazo bwana mimi nazitendeaga haki, mimi najionaga mimi yule mtoto mtukutu tu. Mtoto mtukutu yani. Yaani mimi napendaga ile story ambazo zinaelezega tu maisha yetu sisi ya uswazi, umetumwa, umeenda dukani, mtu kachukua kitumbua chako kakupola kitu kitumbua, umekuja kwa mama, mama eleweki, umemvizia mtu mkono, kaenda kwa ndugu zake, wameenda kushtaki, umekuja. Yaani mimi napendaga yale maisha ambayo yanatuelezea maisha halisi kama Kombolela tu yani. Yaani yale ambayo tunakuwa nayo, tunalala nayo, tunamkana. Mimi ndo napenda hapa. Ingawa changamoto nishai kupataga kama story tatu hivi nilizipata. Kwanza nilifanyaga story inaitwa Dosari iko DSTV. Nicheza kama mwamba. Ile story nilipata shida sana kwa sababu story ni kubwa na wasanii nilokutana nao mule ni wakubwa, alafu na mimi mwenyewe nataka nicheze kama mkubwa, alafu mimi haina story zangu kichwani ndio hizi za kina Karibu Kitaa. Kwa hiyo nakuja kukuta pale sasa, kutoboa pale patakuwa pagumu. Na story ya pili nilifanya picha yangu ya Choose, Mr. Choose. Ile pia nilifanya katika kiwango kikubwa pia. Lakini story nyingine ambayo nimefanya ni Jumba Zabu msimu wa pili. Piga pale na kina Mzee Chiro gerezani, bado hajatoka, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu coming soon nayo hiyo inakuja. Ambao pia wamenipa nafasi kubwa kiasi kwamba mpaka ule ukubwa wangu mimi siuoni. Pamoja na mtaani huko sometime wana appreciate kile ambacho nachokifanya kupiga ngumi, lakini hiyo so mapigano, hiyo ni sanaa tena, tumeenda kwenye ulimwengu wa sanaa. Kwa nadhani iko hivyo. Mwanangu mimi fullback. Hapo baba hapo.
Wewe ni kabidhi tu mtu bwana. Bwana sikiliza hapa, huyu bwana asipite. We upiti. Katika mpira mimi nilikuwa nacheza namba 3. Nilikuwa nachezaga sometime goalkeeper na nilikuwa nachezaga namba 6. Nikiona timu yangu haiwezi, mimi 6 naenda mpaka 11, naenda mpaka 10. Huko mimi ushindi lazima upate. Ila bwana katika namba ambayo upiti, nikikaa beki mzee, hapo upiti.